Alhijabu shar'i leo ukiitazama ilivyo hijabu kisheria ni wachache wanaovaa. Sharti 8 za hijabu shar'i ambayo mwanamke akitekeleza huyo atakuwa amevaa hijabu kisawasawa. Nikutajeni baadhi ya masharti alafu angalia nani anavaa hijabu kisheria. Kwanza, hijabu hiyo ienee mwili mzima. Lakini leo wanawake unakuta kama kavaa baibui, baibui lake naye anavaa sunna kama mwanaume fupi. Wakati Mtume anakataza mwanaume kuburuza nguo zake, isbal, kuburuza kanzu zao, kasimama mwanamke mmoja katikati ya wanaume. Angalia wanawake wa zamani walivyokuwa wana heshima, as-sahabiyat. Sema ya Rasulullah, sasa unasema isizidi kwenye vifundo viwili vya miguu, sisi wanawake itakuwaje? Leo wamkuta mwanamke ananunua baibui, mabaibui ya kistaili haya zinatoka Dubai, urembo mtindo mmoja. Siku hizi kuna maurembo, kuna maurembo huku na ile kitarha cha juu kile nacho kina urembo, basi anakwambia anamechisha. Kwanza, moja katika sharti za hijabu ya kisheria isiwe na mapambo, iwe nguo yenye rangi moja. Ikishakuwa na madoa madoa tu baibu lako hivi na urembo urembo, siyo hijabu ya kisheria, inavuta rais mwanaume kuona umevaaje. Moja katika hijabu za kisheria, hijabu ile alla tubakhirahu wa tutayiba, asiipulize, asiifukize. Hapa sana lakini kasema mmezidi, tunataka tunuke. Lakini mwanamke anaambiwa ni ruhusa kwenda kwenye harusi, hasa harusi ya kisheria, harusi ambayo pana anashidi ndani yake na dufufu na wanawake wanafanya kitu cha kisheria. Ama harusi ambayo unajua kabisa ni oye oye au wape wape vidonge vyao wakimeza wakitema ni shauri yao, sio harusi ya kwenda. Vaa utakavyovaa, ukishafika kwenye hall umekwenda kwenye harusi ya Kiislamu, hapa ukishaingia sasa ndio jipulize. Lakini toka nyumbani kwako wajipamba, unajipuliza, njiani kote unasikika wewe. Mtume sema ayuma mraa ista'tarat wa kharajat min baitiha liyajidu rihaha fahiya zaniya wa kullu ainin nadharat ilaiha fahiya zaniya. Mwanamke yoyote atakayetoka katika nyumba yake kajipamba, kajifukiza ili watu wasikie harufu yake, kila wanaume kinusa harufu tu mwanamke anaandikiwa dhambi mzinifu, na wale wanaume watakaomtazama tazama mzinifu. Madhambi yote mnasababisha nyinyi baadhi yenu. Hebu fanya research, mwanaume akishaingia holini tu wanawake wengi wanaondoka, basi washamuona inatosha. Sasa wa nini kumuona? Uzungu jamani, huu sio Uislamu hata kidogo. Alafu mwangalie sasa leveli anavyovalishwa, la haula wala quwwata illa billah. Usije kusema kwamba sasa mashekh nao wamejuaje habari ya veli hizi? Mashekh nyuma wana maaskari wanawapa ripoti. Wallahi wanawake wengine anakwambia mmezidi. Tumezidi vipi? Ukiwa na mwanamke mwenzako pia jifunike funike. Hamna neno. Ukiwa na mwanamke mwenzako hamna neno. Sasa angalia shekh anavyokaa, tumbo liko wazi, mgongo uko wazi, kila kitu kiko wazi. Pengine mume huyo vazi hilo hajawahi kumvalia, labda kamvalia siku ya harusi. Hata wanawake wenzako wanakutoa heshima. Yule daima anajifunika anaheshimiwa kwamba fulani harusi zote humuona akikaa kichwa wazi, anasifiwa. Wewe unajiona kama chizi, unacheza tu katikati yao, lakini wanakutoa thamani, huna maana. Na Mtume amekataza katika hadithi, mwanamke anayemwamini Allah na mtume wake akienda katika nyumba isiyokuwa nyumba ya mume wake, labda akienda kushinda kwa jirani, kwa rafiki yake, kwa ndugu, Mtume amemkataza kuvua nguo zake. Kwa nini? Nyumba si ya kwake, kuna wanaume. Sudfa, ghafla, anaweza akatokea mwanaume akamuona akiwa amevaa mavazi yake yale ya nyumbani, akampenda. Lakini leo kuna wanawake anaingia katika majumba ya watu, anavua baibui kila kitu kama kwake, hajui kama mwenzangu kuna mume wake humu, hajui kuna kaka zake, pengine hata wale makaka wamuone labda. Sasa kwenye hall unavyovaa vibaya, wanawake wangapi ambao ni kazi yao kuangalia watu, wanakwenda kuambia waume zao na kaka zao, mwanamke fulani shape yake hivi na mwingine hivi. Basi vile alivyo, manake ndugu yangu anataka anajikoka, anajipamba siku ya harusi, bi harusi mwenyewe mpaka unaweza kusema kwamba aliyompamba huyu ndo anajua zaidi kuliko aliyompamba bi harusi. Akisharudi nyumbani, Sheikh anachukua tishu anafuta zote zile, mume wake anamkuta ghabra gusa.
Hijabu shar'i inakosekana na watu wanavaa tu mabaibui vile wanavyojua wao, na wengi wanadhani, wengi hijabu anakufunika kichwa. Tunaona wanawake wengi wa Ulaya anapiga koti cha baridi inafika kwenye mpaka kwenye magoti, alafu chini kala jinzi nyembamba kupita kiasi, mpaka unasema huyu hawezi kuvua, lazima atamsaidia kumvua hivi. Basi ndio Muislamu bana. Ikiletwa picha wanawake wa Kiislamu Ufaransa, sijui wapi, analetwa huyo huyu kavaa suruali huyu. Laana Allahu, Mtume anasema hivyo, Allah amemlaani mwanaume mwenye kuvaa mavazi ya kike na wanawake wenye kuvaa mavazi ya kiume. Kwa hiyo wengi wanadhani kwamba kufunika kichwa tu, sehemu zingine hakuna haja kufunika. Ndio maana leo unakuta mwanamke akiletewa baibui ambaye ni pana pana, anaona hata anakwenda kwa fundi, ana sehemu maalum ambazo anapunguza. Zamani ilikuwa anapunguza kiuno, anapunguza wapi, shekhe, siku hizi anapunguza mpaka mikono. Yeye ni mkono mkubwa hivyo, unaona mkubwa sana huu, unapunguza mpaka unakuwa mwembamba, mkono kama mbao, kama yale mabody suit wanaoivaa, ndio baibui kama body suit. Kujihifadhi mwanamke ni mmoja katika masharti ya yeye kuingia peponi. Wanawake wa zama hizi wanataka kuvua nguo zao, wanawake wa zamani wanataka sitara. Wake wa Mtume wote hijab ilipoteremka, ya ayuha nabiyu qul liazwajika wa banatika wa nisai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yudhain. Wake wa Mtume walianza kufunika, hakuonekana sura zao mpaka wanakufa. Ni bora zaidi afunike uso wake, na sio wajib kama wajibu wa sala au siyam ilivyokuwa kwake. Lakini angalieni aya, ya ayuha nabiyu qul liazwajika wa banatika wa nisai lmuminin, ewe Mtume waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wa Kiislamu, waambiwe nini? Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Kwa sharti la kwanza asali sala tano, sharti la pili afunge mwezi wake wa Ramadhan, sharti la tatu ahifadhi heshima yake, tupu yake, mwili wake, na sharti la nne wa ataat zaujaha, amtii mume wake. Tekeleza masharti haya manne, Mtume anasema qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhuli ljanna min ayi abwabiha thamaniyati shiti, ingia peponi, chagua milango ya pepo minane, chagua mlango gani unataka wewe mwanamke, anachagua mwenyewe. Ama yule ambaye hajaolewa, sharti ziko tatu: asali sala tano, afunge mwezi mtukufu wa Ramadhan, ahifadhi heshima yake na mwili wake, avae hijabu shar'i, ataingia peponi bila ya hisabu.